Hal albasmalatu min alfatihati? Swali ambalo liko mbele yetu, je, hii bismillahir rahmanir rahim ni miongoni mwa aya katika surati al-Fatiha? Tumeelewana vyema hapo eh? Naam. Albasmalatu, hii bismillahir rahmanir rahim laysat ayatan min al-Fatihati. Tuelewane, sio aya katika surati al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Tumeelewana vizuri? Laysat ayatan min al-Fatihati. Tuelewane, sio aya katika surati al-Fatiha. Wa hadha madhhabu al-jumhur, na haya ndiyo madhehebu ya maulama wetu al-Hanafiya wal-Malikiya wal-Hanabila, yani Abu Hanifa na Imamu Malik na Ahmad ibn Hanbal. Wa hukiya al-ijma'u ala dhalik, na imepokelewa vile vile makubaliano ya maulama juu ya hilo, ya kwamba wamekubaliana albasmalatu laysat ayatan min al-Fatiha, sio aya katika surati al-Fatiha. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 1 ukurasa 112, wa fi sharhi Mukhtasari Khalili, kitabu nambari 1 ukurasa 289, wa fi Kishafi al-Qina'i lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 335. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min as-sunna, kwanza ni kutokamana na muongozo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye. Qala Allahu jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Sasa hii ni hadithu al-Qudusi, ndio ushahidi ambao twaupata tuweze kuelewa ya kwamba albasmalatu laysat ayatan min al-Fatiha. Mwenyezi Mungu anasema kasamtu salata, nimeigawanya swala. Ni Mungu mwenyewe ndo anasema eh? Kasamtu salata, nimeigawanya swala, baini wa baina abdi, baina yangu mimi na baina ya yule mja wangu, nisfaini, nimeigawanya sehemu ngapi? Mbili. Wali abdi masaala, na huyu mja wangu atapata kile anachokiomba kutoka kwangu. Fa idha qala al-abdu, pindi anaposema huyu mwanadamu huyu anayeswali, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ameanza na bismillahir rahmanir rahim, ameanza alhamdulillahi rabbil alamin. Pindi anaposema huyu mja, sifa njema zote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola mlezi wa viumbe vyote. Pindi anapolisema neno hili ama aya hii, qala Allahu, Mwenyezi Mungu anasema hamidani abdi, amerudisha shukurani kwangu mimi kiumbe changu. Unaposema hayo maneno, naye Mwenyezi Mungu baada tu ya wewe kuyasema hayo maneno anasema Allah jalla fi ula, hamidani abdi, amerudisha shukurani kwangu mimi mja wangu. Fa idha qala, na pindi anaposema mja wangu arrahmanir rahim, Mwenyezi Mungu ambaye mwenye kurehemu, rehema ndogo ndogo na rehema ngapi? Na rehema kubwa kubwa ya jamaa. Tumeelewana? Pindi anapoyasema mja wangu maneno hayo, qala Allah, Mwenyezi Mungu na yeye anasema athna alayya abdi, amenisifu mimi mja wangu. Athna alayya abdi, amenisifu mimi mja wangu. Fa idha qala, na pindi anaposema maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya mwisho, siku ya Kiyama.
Limanil mulku al-yawm? Lillahi alwahid. Tuelewana vizuri, al-qahhar. Kwa hiyo pindi anapoyasema hayo maneno, Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya mwisho, siku ya hisab, qala, Mwenyezi Mungu anasema majjadani abdi, amenitukuza mimi mja wangu. Nini maana ya kumtukuza? Ni kule kumpa ukubwa ambao hauwezekani isipokuwa ni wanani? Allah jalla fi'ala. Fa idha qala, na pindi anaposema huyo mja wangu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hakika yako wewe Allah peke yako tunakuabudu, na hakika yako wewe Allah peke yako tunakuhitaji msaada. Qala, Mwenyezi Mungu na yeye anasema hadha baini wa baina abdi, hili ni baina yangu mimi na baina ya mja wangu. Sote tunaswali, si ndio? Ni nani ambaye twamjua anaswali kwa ajili ya Allah? Kuna mtu ambaye tunamjua anaswali kwa ajili ya Allah? Yaani bimaana katika swala yake anaswali akiwa na ikhlas. Anayejua ni nani? Ni Allah peke yake. Ndio maana ili jambo anasema hili ni baina yangu mimi na mja wangu, kwa sababu mimi ndio najua kiumbe changu kweli hili jambo analolisema ni sahihi kwangu au sio sahihi. Fa idha qala, na pindi anaposema ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alaihim, na anaposema mja wangu tuongoze sisi waja wako katika njia iliyonyooka, njia ambayo kwamba uliwaneemesha watu wema walio tutangulia, ghairi almaghdubi alaihim, njia ambayo iliyokuwa sahihi ya kutokuwakasirikia watu hao, wala dhalin, na wala wasiokuwa wamepotea. Sasa hapa ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, alyahud wanasara, njia ya watu waliokasirikiwa na Allah, alyahudu wanasara. Allah asituongoze huko, lakini atuongoze katika njia ya watu aliowaneemesha, sio wale watu ambao aliowakasirikia ambao ni Mayahudi na Manasara. Qala, hapo Mwenyezi Mungu anasema hadha liabdi, hili ni la mja wangu, waliabdi masaala, na mja wangu nitampa alichokiomba. Wewe umemuomba Allah akupeleke kwenye njia iliyonyooka, njia ya watu wema ambao walineemeshwa na Allah, na atuepushe kutokamana na njia ambayo sio nzuri aliyowakasirikia Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo Allah anasema hili ni baina ya mimi na nani? Mja wangu, na mja wangu atafanya nini? Atakipata alichokiomba. Rawahu Muslim. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 395. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili. Anna albasmalata, hakika ya bismillahir rahmanir rahim, law kanat ayatan, hapo mnisikilize sasa, Law kanat ayatan, lau ingekuwa ni aya, la'addaha wa badaa biha, Allah ingeihisabu hii bismillahir rahmanir rahim katika surati al-Fatiha, wa badaa biha, na ingeanza nayo katika hiyo surati al-Fatiha. Walama tahaqqaqa tansifu, na wala isingepatikaniwa uhakika wa kuwa ni nusu. Lianna ma huwa thanaun wa tamjidun arba'u ayatin wa nisfun, kwa sababu zile aya ambazo ndani yake kuna sifa ya Allah na kumtukuza Allah, arba'u ayat ni aya nne, wa nisfu na nusu. Mwanielewa vizuri? Lakini hapo jamaa, Suratul Fatiha imegawanywa sehemu ngapi? Mbili, kama alivyosema na Allah jalla fi ula. Sasa na hapa naja anasema lianna ma huwa thanaun wa tamjidun arba'u ayatin wa nisfun, kwamba zile aya ndani ya surati al-Fatiha Ambazo zinataja sifa ya Allah na kumtukuza Allah ni aya 4.5. Mmenielewa hapo sasa? Wama huwa liadamiyin ayatani wa nisfu, na zile zinazomhusu huyu mwanadamu kwenye hiyo swala anaposoma suratul Fatiha ni aya ngapi? 2.5. Liannaha sab'u ayatin ijma'a, kwa sababu hizo ni aya 7 ukizikusanya. Kwa hiyo ndani ya suratul Fatiha aya ni ngapi? Ni 7. Bismillahir Rahmanir Rahim haipo. Umeelewa vizuri lakini hapo eh? Nenda kwenye kitabu Kashafu al-Kinai lilBahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 335, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Tusikilize sasa hapa vizuri, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema sallaitu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Huyu sasa aliswali nyuma ya nani? Ya Mtume, ni Anas bin Malik. Anasema sallaitu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, niliswali nyuma ya Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, wa Abi Bakarin, na nikaswali nyuma ya Abi Bakar, wa Umara, nikaswali nyuma ya Umar. Fakanu la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim, na walikuwa hawasomi wala hawataji bismillahir rahmanir rahim fi awwali qira'atin, katika mwanzo wa kusoma, wala fi akhiriha, wala sio mwisho pia wa kusoma. Mwanzo wa kusoma hawaisemi, mwisho wa kusoma pia wala hawaisemi bismillahir rahmanir rahim. Hapa labda nimewacha hoi. Mwanzo wa kusoma ni pale Allahu Akbar, kinachofuata baada ya takbiratul ihram duaul istiftah, ni dua ya ufunguzi wa nini? Wa sala. Baada ya kusoma dua ya ufunguzi wa sala, kinachofuata ni qiraatu suratul Fatiha, ni kusoma suratul Fatiha. Sawa? Sasa wakati anaswalisha, si Abu Bakar, si Umar, si Uthman, si Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wote hawaanzi na bismillahir rahmani arrahim, sio mwanzo wala mwisho. Mwisho ni upi? Ni baada ya kumaliza kusoma suratul Fatiha, si ni mwisho hapo? Sasa anataka aanze ma yatayasara min alquran. Pia alikuwa hasomi bismillahir rahmanir rahim kama baadhi ya watu wanavyofanya, eh? Mtu anapokuwa amemaliza ghairil maghdubi alaihim waladdallin, watu wanaitikia amin. Sasa kuna baadhi ya watu wengine wanapotaka kusoma sura nyingine kinyume na suratul Fatiha wanafanya nini? Wanasoma bismillahir rahmanir rahim watini Mtume hakufanya hivyo, wala hakuna sahaba hawa ambao wametajwa hapa, Abu Bakar, Umar, Uthman, kwamba wamefanya kitu kama hicho, hakuna. Alo, mwanielewa Kiswahili lakini hapo tuelewane hapo inshallah. Na hiyo si athari, hiyo ni rawahu Muslim, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 399. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili tumalize mchezo wetu. Anna tamyiza bainaha wa baina al-Fatihati, hakika hili jambo la kutenganishwa baina ya surati al-Fatiha, baina ya surati al-Fatiha na bismillahir rahmanir rahim fil jahri wa adamihi, katika wakati wa kudhihirisha, wakati imamu anasoma na wakati sio wa kudhihirisha. Yadullu, hii inatupa muongozo na dalili ala annaha, ya kwamba hiyo bismillahir rahmanir rahim laisat minha, haipo katika surati Fatiha. Sizungumzi neno langu hata hili moja, mimi nazungumza qala Allah, qala Rasul, qala fulan wa fulan, ay min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa qala alulama. Sawa ya jamaa, nenda kwenye kitabu Tafsiru al-Fatihati libni Uthaymin, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 8.
Utakwenda kuyapata maneno haya.